Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Januari 21 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Machinga, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, pasipo kulisahau gazeti la Demokrasia sambamba na gazeti la Champion. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na tukianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Babacar Sarr, na habari hii inaandika kocha Yanga amtega Pajobe, kocha wa Yanga amtega Pajobe huku amtaka ajipange vyema kwa vita. Benchika afichua ishu ya Baleke, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Gamondi akomalia striker mpya, Gamondi amkomalia striker mpya, amtaka haraka kambini, aanza hesabu za Waarabu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ratiba Afrika leo hii Jumapili, Morocco kuweza kukipiga dhidi ya DRC Congo majira ya saa 5 majira saa 11 za jioni, huku stadi Pacobo de Pajero ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Lakini Simba waita kujadili rasimu, Simba waitana kuweza kujadili rasimu, huku Azam kujichimbia zenji kuweza kujiandaa na michuano ya ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Vigogo TFF wabariki adhabu ya Amrouche, vigogo TFF wabariki adhabu ya Amrouche, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na Taifa Stars pigeni hao, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Ni katika mchezo wa AFCON leo hii ambako Taifa Stars itapigana dhidi ya kikosi cha timu ya taifa Zambia katika majira saa 2 za usiku kunako uwanja wa huko Laurent Pokou nchini Ivory Coast. Na nikilika kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni makocha wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Namuona Morocco pamoja na Ramadhan Mgunda, na habari hii inaandika Stars pumzi muhimu, Stars pumzi muhimu. Lakini pia Kibadeni Mkwasa waikubali adhabu ya Amrouche, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Gazeti la Habari Leo linaandika Algeria yaichelewesha Burkina Faso 16 bora. Algeria yaichelewesha Burkina Faso 16 bora, huku Song akiri Senegal ilikuwa bora zaidi. Na ratiba AFCON leo hii Morocco kuweza kupiga dhidi ya DRC Congo majira saa 11 za jioni, Zambia kuweza kukipiga dhidi ya Tanzania majira saa 2 za usiku, huku Afrika Kusini kuweza kukipiga dhidi ya Namibia majira saa 4 za usiku, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mzalendo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikiwaonyesha makocha ambao wameweza kukaimu katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Huyu ni Morocco pamoja na Juma Ramadhan Mgunda. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha Kramu, na habari hii inaandika Kramu aondolewa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku Taifa Stars kamili kuweza kuikabili Zambia. Gamondi ataka mechi za kirafiki kuweza kuimarisha kikosi chake kuelekea katika michuano ya klabu bingwa, lakini pia kuelekea katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 22, huku Sise Mejo nje. Huku habari nyingine inaandika Salah kuzikosa mechi mbili, linaandika Gazeti la Mzalendo katika ukurasa 22. Gazeti la Mzalendo linaandika wasanii wa muunge mkono Rais Dr. Samia katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Taifa Stars kamili kuweza kuikabili Zambia, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Mzalendo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha vigogo wa siasa hapa nyumbani Tanzania, na habari hii inaandika Chadema yazidi kuvuruga vigogo, Chadema yazidi kuvuruga vigogo, CCM yasema maandamano ya hayatosaidia ni dalili za woga, yataka kuweza kushindana kwa hoja, ni siku kimbilia barabarani, polisi waahidi kuyazungumzia kesho. Lissu kurejea nchini, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Show siwezi kuweza kuyasahau mambo mawili katika kanisa la KKKT Tanzania. Huku habari nyingine inaandika mvua zaleta kizaza katika jiji la Dar es Salaam pamoja na Kilimanjaro. Uchumi Bashe ahidi uhaba wa sukari kuisha mwezi ujao, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa pili. Gazeti la Mwananchi linaandika Dr. Nchimbi aonya viongozi wa CCM kuweza kuvaa serikali katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha jinsi ambavyo mvua ambavyo zimeweza kunyesha katika jiji la Dar es Salaam zilivyoacha madhara makubwa, na habari hii inaandika mvua za ivuruga da, mvua za ivuruga da, huku nyumba za bomoka, magari ya sombwa, madaraja ya katika. Wataalamu wa JWTZ wasaidia kuweza kurejeshi wa mawasiliano. Huku habari nyingine naandika Majaliwa ataka mikakati namna kuweza kudhibiti tabia ya nchi. Habari nyingine naandika Mchengerwa atibuka wasiopokea wanafunzi Nchimbi, wataotaka kuandamana wameshindwa kwa hoja katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. STAMICO yatangaza kuweza kuharakisha megawati 200 za umeme, watakiwa kuweza kunusuru bonde la Kilombero. Na mkali wa utalii kusaidia Tanzania soko la Uingereza katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Minara 30 kupeleka Hanang kurejesha mawasiliano katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mzalendo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Nchimbi na habari hii inaandika makombora 6 Nchimbi da, makombora 6 Nchimbi da, yapo katika gazeti la Mzalendo kuna ukurasa 22. Lakini pia habari nyingine inaandika zijue taratibu za kudai fidia kwa ajali ya gari, huku undani wa tatizo la kushindwa kubeba ujauzito. Huku habari nyingine inaandika Majaliwa ataka namna ibebe ajenda ya mabadiliko katika tabia ya nchi. Makonda shitushwa na janja janja za Mbowe, asema kila kitu kitafichukua katika uchaguzi. Chama chake anabuni ajenda kuelekea katika kukalia kiti kwa mara nyingine. Mvua zaleta maafa, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 22. Na nikilika kando gazeti hili la Mzalendo mpaka kufikia hapa sina la gazeti lingine mikononi mwangu, na hii ndiyo tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kwa siku hii ya leo. Asante na kwaheri.